Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, ni vyema kugusa haya maneno mekundu hapa chini yanasomeka subscribe, alafu turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba utajiunga na sisi moja kwa moja masaa 24 na ikiwa ni siku 7 za wiki, yani Jumatatu hadi Jumapili tunaweza tukasema kitu kama hicho. Naam, ikiwa basi ni wasaa huu tunakutana tufahamishane kile ambacho tumekuandalia kupitia Talent Online TV. Tunaambiwa mashabiki watoa tamko rasmi, tutasimama ama tunasimama na Mo Dewji. Basi ni kwamba mashabiki wa Simba wametoa tamko la kusimama na mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club Mohamed Dewji baada aliyekuwa ofisa habari wa Simba Haji Manara jana Jumatano kuongea na waandishi wa habari pale hoteli ya Serena Dar es Salaam. Watoto wa mjini wanakuambia ameupiga mwingi sana. Jana Manara alizungumza mambo mengi mbele ya vyombo vya habari akiwa na lengo la kuwashukuru viongozi wa Simba, mashabiki wa timu hiyo na kila mmoja aliyekuwa naye karibu kwa muda wote wa miaka 6 alokaa ndani ya klabu hiyo kwa nafasi yake ya ofisa habari. Lakini pia kama Talent Online TV tuliweza pia kukusogezea yale ambayo Haji Manara aliweza kuzungumza. Kama utakuwa umetufuatilia basi kupitia YouTube account yetu utakuwa umeweza kuona habari hizo. Lakini pia nikukumbushe tu yale ambayo aliweza kuyazungumza Haji Manara kupitia kwenye press conference yake wakati anazungumza na wale waandishi wa habari. Mmoja kati ya maneno ambayo alizungumza Haji Manara anasema, mimi kilichoniondoa Simba ni umaarufu na biashara. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilinukuliwa kwenye ile press ya Haji Manara wakati anazungumza na waandishi wa habari jana tarehe 4 mwezi huu wa 8. Lakini pia maneno mengine Haji aliweza kuzungumza, anasema Barbara huyu anasema Kashembe anahujumu Simba. Kashembe huyu alihusika kwenye transformation. Kifupi, watu wote muhimu waliopambania transformation ipite leo hii wanaonekana hawana maana. Barbara aliweza kuzungumza, lakini ni kuu yale ambayo ameweza kuzungumza Haji Manara. Vingine alisema kila anayeondoka Simba tu basi sababu ni kuhujumu. Wameondoka zaidi ya watu 12 kwa kosa moja. Manara mara Mbaga mara Senzo na sasa Haji anaondoka. Haya yote yapo chini ya Barbara, ndiye mhusika wa yote. Lakini pia Haji alisema hivi, kuna kuihujumu timu ningefanya kama kuihujumu timu ningefanya hivyo kipindi kile hatuna chochote. Sasa na hujumu timu kipindi hiki kwa shida gani nilizonazo? Mimi naenda kuambia nini Yanga kuwa Faisal au Mukoko cheza vizuri utufunge. Haji Manara ni maneno ambayo alizungumza hayo. Alizungumza mengi na ni machache tu kati ya yale ambayo alizungumza. Talent Online TV jana tulikusogezea moja kwa moja. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram account yetu ikiwa ni Talent Online TV, Facebook account ni Talent Online TV, lakini pia YouTube ni Talent Online TV kwa masaa 24, masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Pia niseme kwa heri.